Being told ni wachane na wamama, nitafute tu youngins, tungeos, okay? Basically people my age mates, niachane nao. So nobody 34, nobody between 30. Wananiambia ati kuanzia tu hapo 30 kusonga hivi kidogo tricky. So wananiambia nitafute between 20 to 24. So what do you guys think? Should I go for this two kashuguas to nini nitafute? Wananiambia nitafute kamutu hapo kadogo nikagroom nini nini. Personally, I've never really preferred tungeos because I always feel like hawajamachua, yani kuongea, kuvibe nini, but I mean to some to gashugwas watakwambia, no, you know me, I'm 20 but I'm thinking like I'm 25. No, you can't think like you're 25 because you've never been 25, so you don't know how 25-year olds think. It comes with experience. So yes, you're thinking you're a little bit smarter, but hawezi sema, do you know me, I'm mature. No, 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 no.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya Oga Obinna kwenda mbele na kuweza kuomba advice wa Kenya baada ya Wakenya wengine kuweza ku slide kwenye DM za kwake na kuweza kumpa advice eti kwamba anafaa kudate wanadada ambao wako chini ya umri wa miaka 30 pale, awachane na hawa ambao ni wamama, yani wako above 30 to 35 pale ambapo Oga Obinna anachezea miaka ya kwake. Na wakaenda mbele na kuweza kumadvise Oga Obinna eti anafaa kugroom na kuweza kujenga huyu ambaye ako 24 to 30 years na aweze kuwa the best woman wa kwake, awachana na hawa mama kwa sababu visirani na visanga zote anazipitia hapa ni kwa sababu ya hawa wanadada ambao ati wanaitwa mama. Na hii ni baada ya Oga Obinna kuweza kutoa na kuexpose ex girlfriend wa kwake Liz Kawira ambaye alienda mbele na kusema kwamba aliweza kumzungusha Nairobi sana na kufuatwa sana na DCI kwa madai ya uongo eti aliweza kumuibia pale pesa zake na pia kuharibu mali ya mamilioni ya pesa pale. Na hii story yote ilikuwa ya uongo, na hii ni baada ya Oga Obinna kuamua kuenda relationship ya kwake na Liz Kawira ikaweza kufanya mwanadada kupatwa na machungu sana na kuamua kuharibu jina la brand ya Oga Obinna. Na pia Oga Obinna aliweza kudokeza kwamba wakati ambapo waliachana na Liz Kawira aliweza kumwachia kila kitu kwa nyumba ambayo walikuwa kiishi pamoja, hakuchukua hata kijiko, akamwachia hadi gari la kwake V8, akatoka tu na hili gari lake ambalo ni KDP. Na pia aliweza kugusia kwamba kuna wakati ambapo alimkopesha huyu mwanadada 1.8 million ya kulipia gari la kwake, na akasema kwamba yeye kitu ambacho yeye hufanya ni kuanza fresh kukiwa kubaya. Na Oga Obinna pia aliweza kwenda mbele na kuweza kudokeza kwamba Liz Kawira alikuwa anga ex girlfriend wa kwake na si vile watu walikuwa wakisema kwamba eti ni mama wa kwake. Na mkikumbuka vyema kabisa mwaka uliopita huyu Liz Kawira ndiye ambaye aliweza kuandikisha madai ya uongo na kuweza kufanya life ya Oga Obinna ikawa hada. Na Oga Obinna aliweza kudokeza kwamba alikuwa akipitia mambo magumu despite yeye kuweza kuonyesha eti alikuwa sawa. Ungemwona pale akipiga kazi ungesema ako sawa, lakini hayo yote hakuwa anaendelea sawa. Wacha tumsikize kwenye hii video ya kwake, na kabla tuweze kusikiza hii video ya kwake, acha tusome some of the comments ambazo Wakenya waliweza kusema pale kwenye hii video ambayo alisema aliishia pale kwenye ukurasa wake social media akiuliza advice. Anita Calebs alisema comments are better than the post. Obi huna nyota mwanangu ishazimwa. Elizabeth Muiruri Ng'ang'a, those who vote for Demo FB I say I. Na kuna huyo anaitwa Penzi Kalianya alisema baby was everything, go back, you still love her, you still love her so much. Kemuma Seven anasema unatusumbua sasa, tukupee baby hii story ishe. If she survived all this nonsense she's able to stay with you and I think both of you love charity you can match. Tazama hii video yenyewe na usisahau kusubscribe.
Yo, what's up everybody? Your guy the top. So I need your help. I need your help, okay?
So in my DM from TikTok, Facebook, Instagram is lit. Like, I'm getting a lot of advice, which I really appreciate. Asanteni sana. And I'm getting a lot of pointers and also direction. So I'm being told niwachane na wamama, nitafute tu youngins, tungeos, okay? Basically, people my age mates, niachane nao. So nobody 34, nobody between 30. Wananiambia ati kuanzia tu hapo 30 kusonga hivi kidogo tricky. So wananiambia nitafute between 20 to 24. So what do you guys think? Should I go for this two kashuguas to nini nitafute? Wananiambia nitafute kamutu hapo kadogo nikagroom nini nini. Personally, I've never really preferred tungeos because I always feel like hawajamachua yani kuongea, kuvibe nini, but tutameet to some to gashugwas watakwambia, "No, you know me, I'm 20, but I'm thinking like I'm 25." No, you can't think like you're 25 because you've never been 25, so you don't know how 25-year olds think. It comes with experience. So yes, you're thinking you're a little bit smarter, but hawezi sema, "Do you know me, I'm mature?" No, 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 no. It's just that you are a little bit smarter than the average your age mates. Okay, so always think that. And you think that when you get someone who's maybe a mumama, a mumama means someone mwenye probably ameshazaa. Ka ushazaa, we ni mumama, we ni mama ya mtu, okay? Okay. So when you get a mama ya mtu, like a single mother, maybe she has two, maybe three, maybe even four, maybe even five kids. Unapata kidogo ako na maturity fulani, ako na understanding fulani. So that's what has normally been my preference. Like me, I've always thought, meet ka 20-year old, kia kitu kingine katamu excite, kesho amesha lose direction, ameenda whatever, whatever, whatever. I don't know. What do you guys think? What do you guys think? Should we? Oh man, whew, I'm even feeling weird even discussing. It feels odd. Like, hey, see. So between 20 to 24, iko aje? Iko sawa? Hebu mniambie kwenye comment section below. Ama tuchezee 25 to 30 mahali hapo, ama tuseme kufa gari kufa driver, turudi tu hapo kwa 34, 35 maybe, because I'm turning 35 this June, so maybe hata mpaka 40, tucheze mpaka 40. Tucheze hapo 40 kakirudi. What do you think? So kuna hizo batches tatu, 20 to 24, 25 to 30 ama 30 to 40. Tuchezee wapi? Haya, piga kura, piga kura kwenye comment section below, and you have to support your answer. Yes, support your answer. Because kuna hawa watu wanapenda utu tusichana tudogo tudogo wanaweza kumanipulate. Ukimwambia left, "Oh yes daddy, left" nini. Mimi nataka mtu anani challenge, anamwambia left, ananiambia, "Ai, but why left? Why would we not go right?" And then nini? So we sit down and have a conversation. Then we strike a balance. Yeah, what do you think? Tafute kama mtu kako kampo, ka JKUAT hivi, KU KU, ama tuende USIU USIU, ama MKU MKU, ama Kenya Poly. Tupige tu hapo Kenya Poly tu, ama hata RTI, ama Mombasa Technical. Ama tuingie Kisumu Poly. Ka first year. Think about it, let me know. Just for.